Kwa hiyo kuna huo mchezo alionyesha tukio ambalo halikuwa la kimichezo, ikapelekea yeye kuomba radhi.
Mm. Kabisa.
Na leo tumemwona Ramadhan Chobwedo, mchezaji wa KenGold, ambaye kwangu mimi yawezekana ndio mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakipeleka uhai kwa asilimia kubwa kwenye kikosi cha KenGold kwa hivi sasa tangu ameanza kuaminiwa. Akiwa TMA alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, na of course mpaka anapata nafasi ya kuitwa timu ya taifa, maana yake watu wamekuchunguza sana na wanaona una deserve. Sasa kwa vitendo kama vile na usipoomba radhi, maana yake unaonekana okay, hii ni tabia yako. Na kwa mimi ni mara ya kwanza naona Ramadhan Chobwedo anafanya tukio la namna hiyo. Japo hizi kadi za njano of course huwa zinatokea sana.
Mm.
Na kuna tendency moja ambayo inapelekea washambuliaji wengi kupata hizi kadi za njano mara kwa mara. Tendency ipi? Ile tunasema kupress, kwamba mshambuliaji lazima awe ni mtu wa kwanza kufanya pressing. Kwa hiyo kama tunafanya pressing, maana yake ni kwamba unaweza ukaenda kufanya tukio ambalo linatumia excessive power and excessive force, umetumia nguvu ya ziada, kitu ambacho kwa Ramadhan Chobwedo tunajua nguvu, kasi, uwezo wa kupiga, hivyo ni vitu ambavyo vinamfanya yeye anakuwa na ile of course ana power. Kwa hiyo pressing, vitu kama hivyo, yeye kupata kadi ya njano ni vitu vya kawaida. Sasa ukishapata kadi ya njano kama mchezaji, lazima uwe na auto switch kichwani mwako kwamba okay, nishafanya kosa la kwanza, nimeonywa. Kama umeonywa unatakiwa ufanye nini? Lazima utengeneze mazingira ya kuanza kucheza katika hali ya tahadhari ili usiigharimu timu yako. Kwa sababu once unatoka kwenye mchezo, maana yake unaenda kuigharimu pia timu yako. Ndio kile ambacho Ramadhan Chobwedo alikifanya siku ya jana. Lakini tukio ambalo alilifanya, of course nadhani hii si mara ya kwanza. Tunakumbuka ilikuwa ni, sina kumbukumbu sahihi, ilikuwa ni Mashujaa na timu gani? Nadhani ilikuwa ni dhidi ya Simba. Mwamuzi alienda kumpush Yusuf Dunia Luenge.
Mm.
Ni ndugu yake Humu. Anaitwa nani yule mwamuzi?
Mwamuzi hasa watu wakawa watu wanajiuliza sasa yeye mtu wa kadi atapewa kadi na nani?
Yaani hata kama hutaki kumtaja lakini ulishamkumbuka.
Eh,
Kama
Atapewa kadi na nani?
eh.
hiyo inanikumbusha iliwahi kutokea Paul Di Canio.
Mm.
Ilikuwa ni Arsenal walikuwa wanacheza ni Portsmouth na haipo, itakuwa Sunderland. Unajua waamuzi wale wa ligi ya England ni wazee wazee wengi. Hasa Paulo Di Canio alienda alimsukuma mwamuzi mpaka akaanguka, watu wakajua mwamuzi ameumia. Kwa hiyo pia Chobwedo Ramadhan ananikumbusha tukio la Paul Di Canio kumsukuma.
Ndio. Lakini unajua mpaka wachezaji, watu wa benchi la ufundi wanafikia hatua ya kufanya vitu kwa namna ambayo inawapelekea wao.
Kuna namna Kwa sababu hata jana Musa kwenye mchezo wa ligi ya, ilikuwa ni ligi ya French Ligue 1.
Mm.
Kuna mchezaji alikuwa amegafirika. Mpira umetoka akaenda akambabuliza kocha wa timu pinzani, yani akampiga na kocha wa timu pinzani akaona haiwezekani, akachukua mpira naye akanamkimbiza mchezaji.
Okay. Mm.
Hivyo ndo vituko vya michezoni.
Vya kwenye football.
Yes.
Eh.
Sasa na anamkimbiza kweli, yani alipize
Mm.
Watu wako serious.
wako si.
Yes, kwa hiyo mm.
Kwa hiyo Ramadhan Chobwedo, kwa sababu ukiangalia kadi nyekundu zitoka mbili jana.
Mm.
Of course hapa tumezungumzia tu tukio la yeye kuomba radhi. Lakini tukiangalia mchezo generally kuna matukio mawili. Mmoja kati ya technical staffs wa kikosi cha KenGold alionyesha pia kadi nyekundu, kwa hiyo alikuwa na nyekundu mbili.
Yeah.
Naye kuna muda kama alitaka kunyanyua mkono kumpiga mwamuzi, lakini
Mm.
Unajua,
baadaye akajaribu kujicontrol. Sasa huyu kuna ile tunasema knowledge ya ziada, yeye ni yupo kwenye professional, kaenda mbali zaidi kwamba okay, lazima ni control motion yangu nisimalize kile ambacho nimekiadhimia. Then kwa Ramadhan Chobwedo yeye ilikuwa ni ngumu kwa sababu alikuwa kwenye provocation akiamini kwamba tumeonewa, tunanyimwa offsides nyingi, yani wanatengeneza offsides nyingi ambazo pengine hazikuwa halali kwa namna ambavyo waamuzi walikuwa wanaweza kuzingamua waamuzi wa Mbata. Kwa hiyo kuna namna ambavyo alikuwa provoked kabla yeye kufanya kabla yeye kuonyesha hiyo kadi nyekundu. Of course kadi nyekundu ilikuwa ni halali kwa sababu alikuwa na kadi ya njano akaja akapata kadi nyingine ya njano. Kwa hiyo ilikuwa ni of course alikuja kuonyeshwa straight red card kwa sababu alinyenyua mguu zaidi ambayo ilikuwa ni halali.
lakini pia kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu namna gani ambavyo wachezaji